Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wangu, na kukaribisha katika channel yetu ya Geita Catholic Diocese Communications. Kazi ya channel hii kama vyombo vingine vya habari ni kukupasha habari wewe mwanajimbo uliyeko ndani na nje ya Jimbo Katoliki la Geita. Na leo hapa ninakuletea mada ya kisayansi. Ninapenda kukukutanisha naye mtaalamu Profesa Padre Emmanuel Wabanhu ambaye ni mhadhiri wa vyuo vikuu vya Mtakatifu Agustino Tanzania, akiwa katika campus ya Tabora. Leo tunakuletea mazungumzo juu ya kitu kinachoitwa akili mnemba, kwa lugha ya Kiingereza artificial intelligence. Na haya anakuletea baada ya kuhudhuria mkutano wa kimataifa huko Ufaransa, alipokwenda kutoa mada juu ya madhara ya akili mnemba katika maadili ya mwanadamu, katika uhuru wa mwanadamu. Karibu mtazamaji wangu.
Mtangazaji na mkurugenzi mawasiliano Geita, Father Salvatore Magingira. Kwa kweli kama alivyosema, mimi ni Father Profesa Wabanhu kutoka jimbo la Geita, mzaliwa Nyang'hwale hapo. Tangu 2013 niko Nairobi, nikifundisha hapo chuo kikuu cha Afrika Mashariki pale Nairobi kwa miaka 12 sasa. Baada ya muda baadaye nimehamishwa kuja sasa Tabora, lakini nikiwa pale Nairobi, kwa kweli taaluma yangu mimi ni mtaalamu wa maadili ya kibiashara na maadili ya mambo ya waganga, medical ethics na business ethics. Na sasa hii sasa ulimwengu unasumbuliwa na hii akili mnemba, artificial intelligence na neuroscience, na inatusaidia vipi katika maisha yetu?
Asante sana Profesa kwa utambulisho. Pengine mtazamaji umweleze sasa hii akili mnemba ni nini, yani hasa katika maisha ya kawaida.
Asante. Artificial intelligence au na akili mnemba kwa Kiswahili, kwa kweli ni sayansi ambayo mwanadamu anahamisha akili yake kwenda kwenye mashine. Unaweza ukaita robot au mashine, machine learning. Unahamisha uelewa wako mwanadamu kwenda kwenye kitu. Sasa hivi kitu tunachokiona ni mashine kama CT scan ama MRI ambazo zinatumika sana kwenye hospitali. Kwa hiyo tunatengeneza maswali na majibu yake, tunaifundisha ile mashine sasa kwamba ukiulizwa swali kama hili jibu hivi. Ukiona kidoti kwenye ubongo, hiyo unasema ni tumor au ni uvimbe kwenye ubongo. Maana yake ni kazi sasa ya mtaalamu wa mionzi kwenda kutafasiri ile, lakini mashine imeshaambiwa kwamba na magari yetu sasa hivi ambayo ni AT ambayo yanatumia hizi automatic gears nyingi zinatumia hiyo science ya akili mnemba, zimeshafundishwa kwamba gari kama za automatic hizi ikiona mlima ni ngapi, iende tatu mbili, mbili, ikiwa na shimo inapunguza yenyewe.
Unapotembea kwenye mlima inajua ni gia namba ngapi, ikiona shimo
Wewe kazi yako ni kuontolea tu mafuta pale. Kwa hiyo akili na kwenye mageti mengi sasa hivi kwenye market, kwa mfano Nairobi, Dar es Salaam, unakuta au kwenye viwanja vya ndege kuna mageti ambayo ni automated. Kwa kweli yanatumia akili mnemba, yamefundishwa. Ukiingiziwa kadi hii fungua au funga, ndio matumizi.
au akiona mtu akipita pale inafunguka, nini inarudi.
Akiona mtu inafungua yenyewe. Kwa hiyo ni mashine zimekuwa kwa akili ya mwanadamu imehamishwa kwenda kwenye mashine. Sawa? Kwa hiyo inafanya kazi kama mwanadamu. Sawa? Sasa hii science sasa inatumika sasa kwenye afya. Kama tumesema zile mashine sasa hivi zinatumia hizo scan, MRI, zote zinatumia hiyo sayansi ya.
Za CT scan.
Kwa hiyo kwa ujumla zinaitwa artificial intelligence powered medical machines au medical tools. Zinatusaidia radiologists na doctor sasa kudetermine magonjwa gani huyu mgonjwa. Lakini pia hii kitu imekwenda pia kwenye servers, kwenye wakati wa uchaguzi wa serikali zetu.
za mitaa, uchaguzi mkuu, tunatumia mashine hizo hizo, kwamba ikiingiziwa takwimu hivi inazifanya yenyewe, inazifanyia mahesabu na kuzifanyia uchambuzi mashine yenyewe.
Kwamba zinakuwa ni wapiga kura kujua walikuwa ni wangapi na nini.
Kwa hiyo wewe ni kuchukua ile karatasi na kusoma matokeo, imeshafanya kila kitu. Ni akili mnemba yote hii inafanya kazi.
Mnemba.
Ndio mtangazaji.
Asante. Nasamani sana. Hivi karibuni wewe ulikwenda kuhudhuria mkutano nchini Ufaransa.
Ndio.
Ulikuwa ni mkutano wa nini na nini kilikuwa kiini cha ule mkutano?
Kwa kweli hii imekuwa mara ya pili, ndugu mtangazaji, kwenda. Nilikuwa Lyon mwaka jana, tukazungumzia hiyo tu kwamba mada kuu ni uhuru mwanadamu katika ulimwengu huu wa akili mnemba na neurosciences. Sasa Kiswahili si nini?
Sayansi ya neuro nafikiri kama
Sayansi inayoshughulika na ubongo, kwamba madhara yake sayansi hii ya artificial intelligence au akili mnemba na neurosciences itatuzuru vipi katika kufanya maamuzi.
bongo.
Kwa hiyo human freedom at the age of artificial intelligence and neurosciences inatuathiri vipi sisi mwanadamu, na nini nafasi ya mwanadamu katika ulimwengu katikati ya hizi sayansi mbili, artificial intelligence na neuroscience, na mwanadamu bado atakuwa na uwezo wa kuamua mwenyewe?
Kwa maamuzi ya kibinadamu, au atakuwa anatumia kompyuta zaidi katika kufikia nani?
Kompyuta zaidi hata kufikiri. Kwa mfano sasa hivi kuna program inaitwa GPT, Chat GPT. Unaiambia tu niandikie paper, inakuandikia.
Ndio.
Nifanyie hesabu hii, inakufanyia. Kwa hiyo ni kuangalia tu kama imesema ukweli. Lakini ili iseme ukweli, hiyo program artificial intelligence lazima ipewe taarifa sahihi. Na nani anaifanyia hiyo? Kwa sababu lazima uitrain, uifundishe. Lazima hasa huyu engineer, artificial intelligence engineer awe ni mkweli. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima afundishe maadili huyo engineer, asiweke uongo mle ndani, kwa sababu unapoweka uongo, huyu daktari atategemea nini mashine imesema. Kwa hiyo anaweza akaamua tofauti. Unaambia kwamba hii mashine inaonyesha kwamba huyu mgonjwa ana kansa, kumbe hana.
Na wakati hakuna.
Ndio inaitwa nani, inaitwa nini, negative positive au positive negative, kwamba nina ugonjwa kumbe sina, au huna ugonjwa kumbe unao.
Ndio. Negative. Ndio.
Unaona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa mwanadamu, daktari hasa katika upande wa afya, lazima awe makini sana, asiamini 100% kile ambacho scan yake imemwambia au MRI yake imemwambia.
Imemwambia. Lazima ajiulize, alipatia data za ukweli?
He has to be a little bit critical. Kwa yaha.
Alipatia taarifa za ukweli?
Halafu pia data ambazo sasa hivi kwa asilimia kubwa sisi wataalamu wa maadili ya artificial intelligence kwamba data nyingi ambazo zinatumiwa za kufundisha zile mashine ni data za Ulaya, Marekani, wagonjwa wa Ulaya, Marekani, sio za Afrika, kwa sababu sisi tuko nyuma kidogo kukusanya data na kutrain mashine zetu no, zikatani kwamba au ni mgonjwa wa Kiafrika tofauti na mgonjwa wa Kizungu.
Sio za Afrika mpaka zikawa nazo.
Unaona, ndio shida iko pale.
Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba saizi kama kuna Mwafrika anakwenda kutibiwa China, India, anaweza akapewa taarifa za Ulaya kule, alafu akaonekana na yeye labda ana magonjwa
Ya, ndio maana hata response yake unapofanya nani sasa diagnosis, baadaye tuna prescribe dawa. Sasa prognosis kule lazima itegemea sasa kama ulifanya diagnosis vizuri kwa kutegemea zile mashine. Sasa lazima hasa daktari awe critical kidogo, na ndio maana tuna encourage serikali za Kiafrika ziweke zaidi pesa kwenye research kusudi tukusanye data zetu, tukuzitrain zile mashine kwa kutumia data za wagonjwa wa Kiafrika
za kwetu wenyewe. Asante sana Profesa. Mtazamaji, basi kwanza
ambazo asilimia kubwa zinategemea sana maamuzi ya hivi vyombo vinavyotumia artificial au akili mnemba. Hasa kikiamua vibaya, hiyo kesi akahukumiwa mtu amepatikana hatia, kwa sababu inategemea ile wameiseti namna gani ya mnaziitaka ninyi wanasheria mnaita instances, au kwamba ilitokea Australia wakafidi ile kesi mle precedents fulani hivi.
imekuwa wameipatia taarifa zipi? Wameipatia taarifa zipi? Halafu ikaamua vipi? Ndio. Ndio fact. Zile facts na ndio
Sasa inakuja sasa inaamua kama ilivyokuwa imefundisha, kumbe ni tofauti na kesi ya huyu.
no. Na kesi ya wewe.
Kwa hiyo tayari mtu mnamuonea, kwa sababu mlirely katika mfumo huu wa akili mnemba na matumizi yake katika masuala ya sheria, sawa.
Anaonewa pengine. Ndio.
Lakini madhara yake mengine, huyu mwanasheria hatakuwa na kazi kama daktari ambavyo hatakuwa na kazi, kwa sababu kila kitu kitafanya kutakuwa na automated, kutakuwa na tunaita humanoid doctors watasave, ni robot, ni nesi, ni daktari.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo huyu mwanadamu Atawekwa kando kabisa, na hiyo itaingia umaskini, kwa sababu atasoma lakini hana kazi, kwa sababu kila kitu kiko automated.
Ndio. Na kazi.
Sawa, kuanzia kwenye diagnosis unakuja hapa.
Basi mtazamaji, hayo ndio yaliyojiri katika kipindi chetu cha leo ambacho tumejifunza kuhusu artificial intelligence. Mada kuu ilikuwa ni madhara ya akili mnemba katika maadili ya mwanadamu, madhara ya akili mnemba katika teknolojia ya afya, ya matibabu na sehemu nyingine. Je, yanaingilia vipi utashi wa mwanadamu, uhuru wake wa kutenda dhambi au kutokutenda dhambi, uhuru wa kukosea au kutokukosea? Basi kama kanisa tuna wajibu wa kuangalia teknolojia zinazokuja na matumizi yake sahihi yasije yakamwondoa mwanadamu katika sura na mfano wa Mungu. Katika vipindi vingine vijavyo na kualika endelea kukutana na chaneli yetu. Utakutana na wataalamu mbalimbali ambao watakuletea mada mbalimbali zinazohusu mambo ya maadili, mambo ya kiroho, mambo ya neno la Mungu na mafundisho mengine. Nikikuaga kutoka hapa katika chaneli yetu Geita Catholic Diocese Communications, ni mimi Padre.